Lakini uaminifu inaleta roho ya kutulia, roho ya unyenyekevu, roho ya kuvumilia, roho ya kukubali kujitoa muhanga kwa ajili ya mwingine, kukubali kurumia. Unarumilia ndani, lakini unashindwa namna gani utatrahir confiance yako na mtu ambaye mmepatana naye. Asifiwe Yesu. Biblia inasema ya kwamba kanisa la Sardi, shetani atawateka wamoja kati yenu na kuwatupa katika gereza, na mtakuwa na mateso, na haya mateso yatakwenda siku 10. Sitaingia zaidi sana katika hii, lakini niko nenda haraka nifike kwa somo. Mtakuwa na mateso siku 10. Baada ya siku 10, lakini mwi mateso uwe mwaminifu mpaka kufa. Sema amen. Mateso mtakuwa na, mtateseka, pengine watafungiwa gereza, pengine watapigwa, pengine watauawa, wengine watafanyika vitakavyofanyika. Hii ni ufunuo ulikuwa unaelezwa kanisa la Sardi, lakini ikiongea kwa jina, kwa niaba ya mitume ambao mateso watapata kwa ajili ya Injili, taabu watapata kwa ajili ya Injili, pigo watapata kwa ajili ya Injili, jinsi watakavyoteseka na jinsi makanisa yatapata matatizo. Na hii neno ufunuo iliongea yenye ilikuwa preza wakati ya mitume, na inaongea kwa ajili ya kizazi hiki ambacho tuko ndani sasa. Ambia mwenzako kuwa tu mwaminifu. Hatujaona mateso, hatujaona ziki, hatujaona tabu, vile tuko tunaona ingaliki onjes. Mateso kwa napitia hauyateseka, basi ushateseka. Niambie mwenzako hauyaona kitu. Ninateseka mie. Ni ajabu, bado haujateseka. Bado mateso.